Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Bulaya, jiandae Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa moyo wa dhati kabisa nikipongeze Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa kuonyesha nini maana ya uchaguzi huru na haki, na kumpongeza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kubeba gharama za demokrasia kwa kukubali kushindwa na kukubali matokeo. Naomba niwaambie Mheshimiwa Tundu LISSU alikuwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu LISSU alikuwa mnadhimu wa kambi, Mheshimiwa Tundu LISSU alikuwa mwanasheria mkuu wa chama, ana uwezo wa kukiongoza chama na kutufikisha kwenye demokrasia ya kweli.
Taarifa.
Mheshimiwa Makamu John Wegesa HECHE alikuwa mwenyekiti wa BAVICHA, alikuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10, ana uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti na kumshauri mwenyekiti vyema na kuhakikisha tunafika kwenye demokrasia ya kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, naomba nichangie taarifa ya laki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitu ambavyo mwenyekiti wetu amevisema, moja ni kuhusiana na maazimio ya bunge kufanyiwa kazi. Mwaka jana tulizungumzia hapa ni namna gani serikali haiyafanyii kazi maazimio ya bunge kwa kiwango cha kutosha.
Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Bulaya, jiandae Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa moyo wa dhati kabisa nikipongeze Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa kuonyesha nini maana ya uchaguzi huru na haki, na kumpongeza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kubeba gharama za demokrasia kwa kukubali kushindwa na kukubali matokeo. Naomba niwaambie Mheshimiwa Tundu LISSU alikuwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu LISSU alikuwa mnadhimu wa kambi, Mheshimiwa Tundu LISSU alikuwa mwanasheria mkuu wa chama, ana uwezo wa kukiongoza chama na kutufikisha kwenye demokrasia ya kweli.
Taarifa.
Mheshimiwa Makamu John Wegesa HECHE alikuwa mwenyekiti wa BAVICHA, alikuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10, ana uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti na kumshauri mwenyekiti vyema na kuhakikisha tunafika kwenye demokrasia ya kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, naomba nichangie taarifa ya laki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitu ambavyo mwenyekiti wetu amevisema, moja ni kuhusiana na maazimio ya bunge kufanyiwa kazi. Mwaka jana tulizungumzia hapa ni namna gani serikali haiyafanyii kazi maazimio ya bunge kwa kiwango cha kutosha.
Nilimsikiliza dadangu bibi.